Shughulikie jambo la yule mama juu ya eneo lake, na mwishoni tukakubaliana kwamba mama yule anapaswa kukabidhiwa eneo lake. Na leo sisi tukasema kabla tuiondoka tufike kwenye eneo angalau tuone. Wanasema kuona ni kuamini, na kwa sababu tumefika hapa tunamtafuta mama mwenyewe, inawezekana wamemtisha hata asije hapa, kwa sababu hatuelewi kwa nini mama muhusika, alafu wale ambao jana walikuwa wamepotea uwanjani hawapo, leo wapo, na ukiwauliza wanasema tulikuwepo. Huwezi kutokuwepo alafu muda wote mpaka tumeita diwani. Kwanza tumeita mtendaji wa kwani nani mwenyekiti yule wa kata, tumeita mpaka mwenyekiti wa chama wa kata. Amekuja yule kaka yangu yule mnene kusoma taarifa pale, ile barua. Katoka pale tumemuita diwani. Katoka pale tumemuita mwenyekiti wa wilaya. Tumemuita mwenyekiti wa mkoa. Eti wahusika wale watendaji wenye jambo lao hata hawapo. Sasa sisi aidha yule mama mmemtisha au hamjamtisha. Kwa maelezo aliyotupatia jana, hili ni eneo la kwake. Na jana viongozi waliniambia mbele ya kamera ya kwamba mama yule anakabidhiwa eneo lake. Kwa hiyo mimi nimekuja kuangalia na nimwombe Mheshimiwa DC amtafute yule mama, kama kuna kitisho chochote kile amepewa waliomtisha awachukulie hatua. Na baada ya pale akutana na mwenyekiti wa chama wa wilaya wa mkoa, alafu mfanye utaratibu wa kukamilisha kile ambacho jana mliniahidi mbele ya watu. Mara nyingi tunataka kufuatilia kwa sababu tunapenda kile tulichoambiwa na sisi tuwe na uhakika nacho. Sisi moye.
Oye.
Na ndio maana jana usiku vijana pale madereva wa malori walitoa kero yao uwanjani, na saa 8 usiku mimi nimeenda mpakani pale boda, nimeenda kufuatilia kila kitu, na hivi sasa namalizia ofisi moja ili baadaye tuwe na kauli ya chama nini tunafanya kwa ajili ya ndugu zetu maendeshaji wa malori wanaopata adha na mateso kupitia shughuli yao wanaofanya, kwa sababu Daktari Samia na rais wetu na mwenyekiti wetu angetamani kila Mtanzania aishi maisha yake bila kubuguziwa, wakati huo akiwa havunji haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo nawashukuru wana Tunduma, namshukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa, namshukuru mwenyekiti wa wilaya, namshukuru mbunge na watendaji wote wa chama. Hebu tushikamane tuwe kitu kimoja.
Na kwenda kuiona ofisi ya ardhi ya mpango mji. Nilipofika kule wakanisaidia, wakaja kufanya utafiti hapa. Walipofanya utafiti baadaye walipofanya utafiti hapa nikaingia kwenye ofisi ya ardhi. Kuingia kwenye ofisi ya ardhi ndio wakawa wanasema kwamba tutashughulikia. Nimekwenda kwenye ofisi ya ardhi toka mwezi wa 12 tarehe 14 ndio wakaanza kulishughulikia hilo swala. Baada ya hapo nikaambiwa kwamba hati yako, baada ya kwenda mara ya pili, nikaambiwa hati yako tayari imeanza kuandaliwa. Na ilivyoanza kuandaliwa wakasema kwamba sasa tutatafuta namna ya kukuandalia wewe hati ili tuweze kuweza kuichukua ile hati iliyokuwa imelipiwa kwenye namba yako. Wewe tukikutengenezea hati ya kwako, lile litabaki kuwa gaka kama gaka. Mimi nikasema, nikauliza mle mle ofisini kwamba je, itakuweje, nitakuwa na uhakika gani
Sasa leo unakwenda kukabidhiwa hii hati.
kwamba hii hati.
Unazungumzaje hatua hiyo? Kata maneno, unazungumzaje hiyo hatua?
Leo unakwenda kukabidhiwa hati, sasa unazungumzaje?
Mimi ninashukuru sana kwa ajili ya kuweza kupata hati yangu, maana nakuwa na uhakika kwamba ni eneo langu hili ni kwa ajili ya hata kama nafanya matumizi nitakayoweza kuyafanyia. Ninashukuru sana kwa uongozi ulioweza kusimama na kuweza kunisaidia kwa ajili ya kupata hati. Natoa shukrani zangu na kwa Mheshimiwa Makonda namshukuru sana kwa sababu ndiye aliyefanya kuweza kuhitimisha ili swala la hati yangu, na pia namshukuru Mheshimiwa Meya ambaye alianza kulishughulikia hili swala ili niweze kuipata hati yangu. Namshukuru sana hata meya wa mji ambaye ni Ayubu Mlingo.
Mzee za asubuhi.
Salama.
Naitwa Makonda.
Nashukuru Makonda.
Unaendeleaje mzee?
Naendelea vizuri, ninashukuru.
Macho.
Macho ndio hayaoni.
Ndio baba.
Na process, nilikuwa na process ya maandalizi, singekuwa hili swala, nilikuwa na process ya kwamba nikauze hata kidogo, wakaniuzia hata kidogo nyumbani kule, ili niweze kwenda nani hospitali, niende nikafanye check up kule, wanaweze kunisafisha. Na hata mwezi 11 nilikuwa pale Dodoma hospitali ya Ivuma kule, walienda wakanipima, walivyonipima kule basi wakaambia kuna pressure, chukua dawa kazitumie, ukishatumia hizi dawa uje baada ya miezi miwili.
Ndio. Wakasema ni nini? Kwa hiyo baada ya miezi miwili nataka kurudi.
Hivi huu mwezi ndio wa mwisho namalizia dawa. Nikishamalizia hapa nitafute ingalau pesa ili niweze kwenda, ninatakiwa niwe na 600,000.
Shilingi ngapi? Nakupa sasa hivi.
Nashukuru Baba, ninashukuru.
Asante Baba.
Nakushukuru mheshimiwa, nakushukuru Mheshimiwa Makonda.
Tumshukuru Mungu wetu,
Asante Baba.
Mungu ni
mama simama basi.
Asante Baba.
asante Baba.
Tumshukuru na rais wetu Samia.
Nakushukuru Mungu
Nashukuru sana.
Asingekuwa Mungu wala Samia nisingepata nafasi ya mimi kufika hapa, sawa?
uliyemleta huyu Mungu. Asante Mama Samia.
Nashukuru sana.
Asante Baba, ninakushukuru.
Tunaomba tukukabidhi na hati yako.
Ninakushukuru, asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru Baba.
Baba, hati yako hii hapa, nimekuja na kamishina wa ardhi.
Asante.
Nashukuru sana.
Mateso uliokuwa unayapata, umekata rufaa kwa Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru.
Chama kimesimamia, umepata hati yako.
Nashukuru sana.
Jamani, mnaiona hiyo?
Asante. Jamani, asanteni, nashukuru.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Mungu awatangulie hata
Kwa hati yako baba
Mungu awatangulie
safari hii.
hii hapa.
jamani.
Nashukuru sana.
Tena na kamishina mwenyewe amefika kwenye eneo lako.
Nashukuru jamani.
Nashukuru sana.
Mwenyekiti wetu wa mkoa yuko hapa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kila kiongozi amefika pamoja na mbunge wako.
Nashukuru sana.
Na sisi tunakuombea heri na baraka, na tutakupa milioni 1 upate ya matibabu na nauli ili urudi unaona.
Asante Baba.
Alafu kwa pamoja tumtukuze Mungu wetu,
Nashukuru Baba.
Asante.
sawa?
Nashukuru Mungu.
Hii ndio
Mungu
Asante Baba.
kazi niliyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwa sauti ya watu kama nyinyi, kupigania haki zenu ili muishi kwa amani kwenye taifa lenu.
Bwana ahimidiwe. Bwana nawashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ndicho rais wetu na mwenyekiti wetu Daktari Samia anataka.
Asante Mungu. Nashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Asante. Na nilikuwa na balozi wangu hapa,
Asante Baba.
Balozi,
Asante Baba.
balozi wangu
simama mamangu.
Asante, nashukuru.
niko na balozi.